Naam, Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Siku ya leo ni siku nyingine nzuri tena ambayo tumepata kibali na neema mbele za Bwana kuja kujifunza maneno mazuri matakatifu kabisa ya Mungu. Na siku ya leo imempendeza Bwana tuweze kujifunza neno zuri sana la kuhusu viwango vya Mungu. Nataka mpendwa katika Bwana nikuulize swali moja kabla tujaanza. Je, unaishi viwango vya Mungu? Amina. Leo tutajifunza kuhusu viwango vya Mungu. Wapendwa katika Bwana, Mungu wetu ni Mungu wa viwango na ameweka viwango vyake vya utakatifu kabisa, kwamba mwanadamu yoyote akifika hichi kiwango, kama ni haki atapata, kama ni hukumu atapata. Kwa hiyo kuna ukishindwa kufika viwango vya Mungu, maana yake utaenda kwenye hukumu, lakini ukifika viwango vya utakatifu wa Mungu, maana yake utaingia katika utukufu hata uzima ule wa milele. Amina. Basi bila kupoteza wakati, kwa majina yangu naitwa Bryan Frank. Napenda kukaribisha katika chaneli yetu hii ya Trust the Gospel, tuiamini Injili wakati umekwisha. Kama hujasubscribe, uweze kusubscribe ili uweze kupata video hizi mara kwa mara pindi tunapoziupload mtandaoni. Basi mpendwa katika Bwana, twende tukajifunze. Kwa nini naongelea kuhusu hili jambo la viwango vya Mungu? Mpendwa katika Bwana, Mungu wakati ametuumba, ametutengeneza, akatuweka bustani ya Edeni, alimweka Adamu na Hawa mule bustanini. Na wale wanadamu waliposhindwa kuishi vile viwango vya Mungu alivyoviweka juu yao na maelekezo aliyowapatia kwamba ili muweze kukaa katika bustani msifanye jambo moja mbili tatu, ili muweze kukaa katika bustani mfanye jambo moja mbili tatu. Kwa kuto kufanya yale mambo ikawasababisha wao waweze kutoka katika ule utukufu wa Mungu ambao alikuwa ameuweka. Baada ya jambo hilo, Mungu akaandaa mpango mkubwa sana wa namna gani ya kumrudisha mwanadamu katika kuishi katika viwango vya Mungu. Mwanadamu alianguka bustanini kwa imani, hivyo mwanadamu atarudi kwa Mungu kwa imani. Amina. Aliondoka kwa Mungu kwa kukosa imani na atarudi kwa Mungu kwa kuamini tena. Amina. Wapendwa katika Bwana Yesu Kristo, na ukisoma vitabu vingi vya unabii na hata ukisoma kitabu cha Warumi 9 mstari wa 33, Marko 12 ule mstari wa 10, lakini pia ukisoma Petro, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari ule wa 6, inazungumza kuhusu jambo linaloitwa jiwe la pembeni. Amina. Jiwe kuu la pembeni. Na Mungu huyu akiwa kama ni mjenzi mkuu kabisa, akiwa anafananishwa na mjenzi mkuu kabisa, na ni kweli kabisa ni mjenzi kabisa wa hii dunia. Anasema katika Zaburi ya 24 ule mstari wa kwanza, anasema kila kitu kiijazacho nchi ni mali ya Bwana. Naam, dunia yote na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu. Kama ni mali ya Mungu, na kumbe Mungu ndio aliyevitengeneza hivi vitu na akavifanya vitu vyote. Ndio Mungu huyu aliyeniumba mimi, ndio huyu Mungu aliyeumba mianga, ndio huyu Mungu aliyekuumba wewe, ndio huyu Mungu aliyeumba milima, ndio huyu Mungu aliyeumba wanyama, ndio huyu Mungu aliyeumba kila kitu, ndege, akaumba kila kitu kilichotokea ndani humu. Kwa kama aliumba, maanake Mungu wakati anaviumba vitu hivi aliviwekea viwango maalum, aliweka viwango maalum cha mwanga. Ndio maana mwanga una muda wake, baridi na muda wake, akaweka vitu vyote kwa viwango maalum, kwa utumishi maalum. Amina. Kwa utumishi maalum mbele zake. Hata sisi akatuweka kwa utumishi maalum mbele zake. Tuna purpose sisi, tuna lengo. Mungu ametuumba kwa kusudi lake, ametufanya kwa kusudi lake na kwa maana yake. Amina. Mungu kila kitu anachokifanya kwetu kinakuwa na maana yake na kusudi lake. Kwa ukisoma hata kitabu kile cha Mhubiri anasema kila jambo lina wakati wake, lina majira yake na wakati wake. Kwa kila kitu Mungu amekiweka kwa wakati wake na majira yake. Basi mpendwa katika Bwana, huyu Mungu akiwa kama ni mjenzi mkuu, anatumia kifaa kimoja kizuri sana kinaitwa timazi kuweza kupima viwango vya utakatifu, ambavyo mwanadamu akivifikia hivyo viwango anapata mema, akivifikia hivyo viwango anainuliwa, akivifikia hivyo viwango anabarikiwa, akivifikia hivyo viwango anakuwa na kibali na neema sana mbele za Mungu. Mpendwa katika Bwana, nataka jambo hili tuliongee kwa upana kidogo kuhusu hiki kifaa kinaitwa timazi. Timazi ni kifaa ambacho kinatumika kupima au kunyosha, kufanya kunyosha wakati wa kujenga nyumba, hasa kujenga zile kuta. Kinatumika sana kunyosha sana zile kuta. Kama hicho kifaa kinafungwa na jiwe, kinafungwa tuseme kama mfumo wa jiwe au chuma, chini yake kinakuwa na kamba. Ile kamba ukikishusha kile kifaa kwa umbali fulani kinafanya ile kamba inyoke sana. Kwa hiyo ukiangalia ule ukuta wako utajua ukuta hujanyoka sehemu gani au umenyoka sehemu gani. Na kama watu wanaojenga wanaotumia kujenga mafundi wakiwa wanatumia ile timazi kujenga, Kinafanya ule ukuta wake uweze kunyoka sana wima wima. Kumbe Mungu wetu sisi ni Mungu ambaye amenyoka sana katika viwango vyake, katika haki zake amenyoka sana, katika kutenda kwake amesimama sana, katika kufanya mambo yake, katika kutuumba sisi alifanya kwa hali ya unyofu sana. Amina. Alifanya kwa hali ya unyofu sana. Lakini pia bado hichi kifaa kinaweza kufananishwa pia na kifaa ambacho kinatumia kupimia kina cha meli. Kinashushwa chini kama meli inaelekea kutia nanga, kinashushwa chini au kuenda kwenye matengenezo, kinashushwa chini kuweza kupima kina cha bahari ili waweze kujua namna gani nanga, uwezo wa kushusha nanga na umbali wa kushusha nanga. Lakini pia hata kwenye fizikia, watu waliosoma fizikia, hichi kitu tunaweza kufanisha na pendulum bob pia. Pendulum bob ni kifaa ambacho tulikuwa tunatumia kufanyia hizi practical za physics. Tunatumia kufanyia practical za physics, ambacho hii pendulum bob ili iweze kuswing, maana yake kuelea kwenda huku na huku, inategemea urefu wa kamba, lakini pia inategemea na uzito wa ile material ambayo iko chini kule, maana yake hicho kifaa kilichofungwa chini, ile bob yenyewe. Amina. Basi mpendwa katika Bwana, huyu Mungu wetu akiwa kama ni mjenzi, anatumia mfano wa kifaa hichi kinaitwa timazi kuonyesha vitu alivyovitengeneza vilivyonyoka sana na vilivyojaribiwa vizuri sana kwa ubora na kwa utakatifu, vikaonekana vinafaa na kufiti, na vikaweza kulisi uzima wa milele, vikaweza kuweza kutosha ule utukufu wote wa Mungu. Tunamwona Yesu Kristo. Yesu Kristo anafananishwa kama jiwe kuu la pembeni, yaani jiwe kuu la pembeni ambalo limepimwa katika timazi, limepimwa katika vifaa, katika engo zote, limeonekana linatosha na kufiti, lina ubora na uimara, lina viwango vyote vya Mungu. Anasema hivi, yeye aliye Mungu akajifanya kuwa mwanadamu, akajaribiwa sawasawa na wanadamu wote, lakini hakufanya dhambi. Ni nani huyu? Yesu Kristo alijaribiwa sawasawa na wanadamu wote, sawasawa na mimi katika mambo yote, lakini bado hakutenda dhambi. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, Mungu anataka tuishi katika viwango hivyo. Kwa njia gani? Kwa njia ya imani. Mpendwa katika Bwana, kwa njia ya imani. Hakuna mwanadamu aliyeweza kurithi ufalme wa mbinguni. Hakuna mwanadamu ambaye ataurithi ufalme wa mbinguni pasipo njia ya imani. Wakati taifa la Israeli wanatoka Misri wanaelekea Kanaani, Mungu aliwapatia sheria, aliwapatia torati, aliwapatia jangwani, aliwapatia torati ili waweze kukaa katika viwango vya Mungu, ili waweze kutosheleza katika kuishi viwango vya Mungu. Hata sisi hapa, wakati Yesu Kristo ameondoka, alipokuja, aliposhuka tena, akashuka kama Roho, akakaa ndani mwetu. Huyu Mungu akaja kukaa ndani mwetu ili tuweze kuishi viwango vyake yeye Mungu. Kwa Roho Mtakatifu ndio tuweza kuishi katika viwango vya Mungu. Anasema atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawafundisha, atawatia kwenye kweli yote. Kwa sisi hatuwezi kuwastahimili haya, lakini huyo Roho akija anaweza kutusaidia sisi kuwastahimili haya. Ndio huyo ambaye anatusaidia sisi kuweza kujua namna gani ya kwenda mbele za Mungu, kuweza kujua namna gani tukifanya dhambi tunawezaje kurudi katika utukufu wake. Anatukumbusha haya yote, anatufundisha haya yote, anatuelekeza haya yote. Kwa hiyo Mungu akaleta Roho Mtakatifu kama alivyoleta sheria kipindi kile cha Agano la Kale, walivyoshushia zile amri, walivyoshushia zile torati namna gani ya kuishi. Na huyo Roho Mtakatifu akaja akatushushia hayo tena, akatushushia sheria, akatushushia amri za kuishi viwango vya Mungu, akatushushia taratibu na kanuni za kuishi mbele za Bwana. Wapendwa katika Bwana, katika ile, kwa nini nasema jambo hili? Kwa nini nasema hakuna mtu ambaye ataingia mbinguni asipokuwa na imani? Katika ile Isaya 28 ule mstari wa 16 na 17 anasemaje? Anasema hivi, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama ninaweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aaminie hatafanya haraka. Wapendwa katika Bwana, tazama jambo hili. Anasema tazama ninaweka jiwe katika Sayuni, jiwe lililojaribiwa, jiwe kuu la pembeni, yeye aaminie hatafanya haraka. Yeye aaminie hatachukua rushwa mshahara ukichelewa kutoka. Yeye aaminie hataenda katika njia mbaya, hataenda kufanya vitu vibaya ambapo atakuwa amesubiri mume, atakuwa amesubiri mume hajapata, atakuwa amesubiri mke hajapata, ambapo atakuwa yupo katika kazi, hatachukua rushwa, hatachukua vitu vibaya, hata zini, hata iba. Yeye aaminie hatafanya hayo mambo, hatafanya haraka kwa ajili ya kutimiza zile tamaa zake, akati anajua kabisa kuna kiwango ambacho natakiwa nikifikie. Kwa sababu gani? Mungu ameshaweka kiwango, kwa anajua kwamba sijafika kiwango, kwa kama sijafikia hichi kiwango siwezi kwenda katika njia hii, siwezi kwenda katika uovu huu, nimtende Bwana dhambi, nifanye makosa mbele za Bwana kwa sababu bado sijafikia viwango. Kwa hiyo nimuombe Mungu anisaidie niweze kufika viwango vyake. Mpendwa katika Bwana, Ukiona kama unaenda bado unachukua rushwa, ukiona bado wewe unazini, ukiona bado unaiba, ukiona bado unadanganya, ukiona bado unafanya hivi, bado hujafikia vile viwango. Muombe Mungu, muombe Mungu akupatie neema yake ya kuweza kukusaidia uweze kufika vile viwango, uweze kulingana na ile kamba ya timazi iliposhuka. Amina. Anasemaje? Mstari wa 17, nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni na haki kuwa ndiyo timazi. Atafanya haki kuwa ndiyo kipimo, ndiyo kipimo ambacho kinajulisha kwamba hapa umefika katika level fulani. Ukitenda haki tu umefika kwenye timazi ya Mungu. Anasema na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagarikisha mahali pa kujistiri. Anasema hivi, kama hutafikia mahali pale utaondoka katika ule utukufu wa Mungu. Huyu Mungu ameweka maana, ameweka maalum hii timazi kuweza kuonyesha namna gani ambavyo ukifika kiwango hichi unanyoka, ukifika kiwango hichi unanyoka. Tusome katika ile Amosi 7 mstari ule wa 6 na wa 7. Amina. Amosi 7 mstari wa 6 na 7. Anasema, tuanzie wa 7 na wa 8. Anasema, haya ndiyo aliyonionyesha, na tazama, Bwana alisimama karibu na ukuta uliojengwa kwa timazi. Tazama, Amosi anasema hivi. Amosi anasema kwamba haya ndiyo Bwana aliyomwonyesha. Anasema tazama, tazama, Bwana alisimama karibu na ukuta uliojengwa kwa timazi. Alisimama katika ukuta uliojengwa, maana yake anasema hivi, alisimama katika ukuta ulionyoshwa sana. Timazi maana yake kama ukuta umejengwa kwa timazi, maana yake ukuta umenyosha sana, yaani umenyoka vizuri. Amina. Mwenye timazi mkononi mwake, lakini pia alikuwa na timazi mkononi mwake. Ameshika timazi mkononi mwake, ameshika kifaa cha kupimia kwamba mtu yoyote ambaye akifikia viwango vya ukuta huu ambavyo nimepima kwa hii timazi atafunguliwa. Mtu yoyote ambaye amefika katika viwango misili ya ukuta huu ulionyoka vizuri, mtu ambaye akinyoka kama ukuta huu ulivyonyoka atakuwa amefika katika viwango vyangu, atapata neema, atapata kibali, atapata utukufu, atapata utisho, atapata kila kitu ambacho kimetangulia mbele yake. Utakuwa umeambatana na vitu vyote na sifa zote za Mungu zitakuwa zimeambatana nao. Amina. Anasema mstari wa 8, Bwana akaniambia, Amosi, unaona nini? Akamwambia, Amosi, unaona nini? Nikasema, ninaona timazi, ninaona kifaa cha kupimia, ninaona viwango vya Mungu, ninaona utakatifu wa Mungu. Akasemaje? Ndipo Bwana akasema, tazama, nitaweka timazi kati ya watu wangu Israeli, nitaweka kipimo kati ya watu wangu Israeli. Amina. Kipimo cha viwango vya utakatifu wangu katika Israeli, kwamba kila mtu ambaye ataenda katika njia hii, mtu yote ambaye ataenda katika viwango hivi ndio mtu ambaye ataniona. Kwa sababu kumbuka hapa Amosi ameshaonyesha ukuta ulionyoka, kwamba anamaanisha kila mtu ambaye ataenda katika viwango hivi, katika namna ya ukuta huu ulivyonyoka mbele zangu, nitambarikia wala sitampita. Anasema hivi, sitawapita tena kamwe, sitawapita tena kamwe, kwa hichi kiwango ambacho nimekiweka. Na kama tukienda hata kutumia kwa njia ile ya amini watu wanaoendesha meli, wanaotumia katika kushusha zile nanga, wanaotumia kile kifaa, akishaenda kile kiwango, manake hatapita tena kile kina ambacho amekiendea mpaka nanga yake ishuke. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, tazama, nitaweka timazi katika, nitaweka kiwango changu katika Israeli. Mtu yote yule hata sitampita tena Israeli. Yote ambaye ataingia katika utukufu wangu nitambarikia, yote ambaye atatoka katika utukufu atalaanika, manake ataenda katika njia mbaya. Amin. Wapendwa katika Bwana, je, nataka nikuulize swali, unaishi viwango vya Mungu? Kama hauishi viwango vya Mungu, wapendwa katika Bwana, unayo nafasi, unayo nafasi. Mungu anataka uishi viwango vyake. Anasema hivi, anakufananishia, ameshakuonyesha Mungu, amekuwekea huyu Roho wa kweli, huyu Roho Mtakatifu anakuonyesha. Je, unafiti kuishi viwango vya Mungu? Kama ufiti, bado una chansi, bado una chansi, neema bado ingalipo. Muombe Mungu akupatie neema yake uweze kuishi viwango vyake. Anasema katika ile Samueli wa pili 12, ule ukianzia mstari wa kwanza ukisoma sana mpaka mstari wa 14 kule. Amina. Wakati Daudi amefanya uovu, amemtenda Mungu uovu kwa kumchukua mke wa Uria Mhiti na kumuua Uria, Mungu alituma ujumbe wake kwa kinywa cha nabii Nathan kwenda kumwambia Daudi, akamwambia kwamba tazama, nilikubarikia nikakupatia wake, nikakupatia vitu vingi, nikaukubali ufalme wako. Kwa nini umefanya uovu huu? Kama nikakupatia wanawake wengi. Je, kama unasema, akamwambia kama walikuwa watoshi ungeniambia ningekuongeza. Wapendwa katika Bwana, tazama, kama alikuwa anamaanisha kwamba kama neema haitoshi ungeniambia ningekupatia neema, ningekupatia neema ili usiweze kutenda dhambi, ungeniambia tu. Kama unaona hautoshi kuishi vile viwango, kama unaona ile kamba ya timazi imepindapinda kwako, muombe Mungu akupatie neema ili aweze kujaliza mahali pale ambapo pamebonyea au pameinuka, aweze kupasawazisha, paweze kukaa vizuri. Wapendwa katika Bwana, anasemaje katika Waebrania 4 ule mstari wa 16?
Anasema basi tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Wapendwa katika kwa ujasiri, kwa sababu tunayo imani kwamba katika huyu Mungu atatutengeneza, kwa sababu ni mjenzi mkuu, atatusawazisha, atatuchonga ili lijue kula, atachonga kama jiwe kula pembeni lilivyokuwa, ambaye ni Yesu Kristo. Amina. Tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tuweze kupata rehema, ili tuweze kupata msamaha, ili tuweze kupata huruma ya Mungu, aweze kutusaidia, aweze kutusafisha, aweze kututakasa, aweze kutujaliza na neema na mjalizo na ubure wa Mungu. Na anasema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Wapendwa katika Bwana, kumbuka sisi wanadamu bado tuna hisia, bado tuna tamaa, bado miili yetu inaamka, bado tuna vitu vingi, tuna tamaa za kuzini zinapokuja. Inapokuja tamaa ya kuzini, unapokuwa umepata neema ya Mungu ya kusaidia wakati wa mahitaji, wakati wa zinaa inapokuja, hiyo neema itajaliza. Wakati wa ukorofi unapokuja, hiyo vitu vitajaliza. Hata Nabii Nathan alimwambia hivyo Daudi, Daudi, kama vitu hivi vilikuwa vichache ungeniambia. Kama ulikuwa unaona wake hawakutoshi ungeniambia, ningekuongeza wake. Kama ulikuwa unaona mali hazikutoshi, kama ulikuwa unaona tamaa zimekuja, mgeni amekuja, tazama umeenda kuchukua kitu cha maskini, umempatia mgeni, umemuua kabisa Uria Mhiti. Nasi Mungu anatutaka tuweze kusimama katika njia ya haki, tuweze kusimama katika njia njema. Anatupima kwa timazi ili tuweze kuishi vile viwango vyote vya Mungu. Jambo hili ukilisoma hata katika Yesu Kristo kama jiwe lililojaribiwa katika Ibrania, katika Warumi 9, katika Warumi 9 mstari wa 33 amezungumza pia jambo hilo, lakini pia katika kitabu cha Marko 12 mstari wa 10 amezungumza jambo hilo, lakini pia katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili ule mstari wa 16 amezungumza jambo hilo. Je, mpendwa katika Bwana, ishi viwango vya Mungu leo. Muombe Mungu kama unaona hauwezi kuishi viwango vya Mungu, muombe Mungu aweze kukusaidia uweze kuishi viwango vyake, uweze kupata huu bure, uweze kupata hii neema, uweze kupata huu pekee wa Mungu ambao ameandaa katika maisha yako. Neema ya Mungu ikubariki na Mungu wa mbinguni asimame pamoja na utukufu wake juu ya maisha yako. Muombe Mungu mpendwa katika Bwana, usiogope, mwambie Mungu, Mungu nahitaji neema. Karibia kwa ujasiri kabisa, kwa sababu Mungu huyo alikuumba, alikufanya kwa mfano wake. Amen. Anasema katika ile Isaya 43, amina. Tusome ile Isaya 43 ule mstari wa 7. Anasema hivi: kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu nimemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, nami mimi nimemfanya. Naam, mimi nimemfanya. Amina. Anasema walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio. Walete hao watu. Wewe unawezekana unaona, lakini nenda kwa Mungu kanunue dawa ya macho, kamwambie Mungu aweze kuonyesha. Wewe unawezekana unasikia, nenda kwa Mungu amwambie Mungu nijalie kusikia vizuri. Unawezekana ni kiziwi usikii, mwambie Mungu aweze kukujaliza na utukufu wake. Mungu amefanya kila kitu kwa utukufu wake. Kwa hiyo anataka uende, nenda kwa ujasiri. Huyu Mungu alikuumba ni wewe kabisa, na anakutaka wewe uweze kukaa katika ule utukufu wake wote wa Mungu. Basi mpendwa katika Bwana, nikutakie siku njema. Mungu wa mbinguni akubariki, akutunze na kuhifadhi katika utukufu wake. Shalom, shalom.